Unaitwa Osdabdabo Sunchi Mtumbaya, apenda kunyita skali moja toka Bongo Trendy. Sina tatizo na mtu, napita kwa upepo. Oya, mtoto wa jirani hapa bwana. Ah, huyu jamaa unajua nimemtafuta sana, sababu ya kumpata kirahisi, kajichimbia. Anko shwari, wema,
Shwari, inakuwaje? Kama kawa mwanangu.
mambo anaenda au unaenda wewe?
Mambo anaenda mzee, mambo anaenda, mimi naenda, kwa vyote vyote vinaenda.
Kweli unaona unajua sura za hela zinaonekana, unajua mjini watu wachache sana Bongo Movie waliokuwepo tena sura za pesa kama hizi. Anko, kwa nini soko limeisha la movie?
Mimi sijui kwa nini soko limeisha.
Kuna kipindi mlikamata soko na Liama.
Aha.
Unaona tena sasa hivi wewe huku Liama huku, soko leleweki, tulikuwa tunategemea kidogo wewe, tulikuwa tunategemea Gabo. Jamani wote kimya.
Mimi nilitangaza rasmi kwamba naacha kuigiza sinema. Yaani naacha kuact Bongo Movie. Nilishatangazaga kwamba jamani naacha kwa muda kwa sababu kuna vitu vingine vilikuwa vinanihitaji. Kwa sababu haiwezekani kila siku mtu upo location tu, uko location tu, lakini kuna vitu vingine nakuwa vinanihitaji alafu mimi nakuwa nakosa muda kwa sababu ya kuendekeza tu location. So kuyumba kwa soko labda kwa sababu Niva hayuko tena kwenye upande wa sinema. Maybe.
Bwana, soko limepotea.
Ndio maana soko limepotea. Labda mimi nachukulia hivyo, labda ningesema niendelee kufanya movie labda mimi na Liama au na watu wengine, still soko labda lisingeweza kupotea kwa sababu bado tungeendelea kukava. Sababu kuna watu tuliamini kwamba tukiwaachia soko waliendeleza, wanaweza wakaliendeleza fresh kwa upande wao. Kwa sababu mimi nimeacha kuigiza movie, nimeamua kurudi nyumbani kwenye upande wangu wa series, huko ndo nyumbani basi.
Kwani wewe na Gabo nani alikuwa anawakilisha sana nchi yetu?
Of course kila mtu kwa nafasi yake amewakilisha nchi.
Kwani kijiti chako ulimwachia nani? Kijiti chako hiki. Unajua kwa sababu kijiti changu chomwachia mtu fulani.
Mimi kijiti sijamwachia mtu, kijiti changu mimi nilikuwa mimi bado sasa hivi kijiti changu nacho mwenyewe. Yaani sijamwachia mtu yoyote. Kwa sababu kama ukizungumzia labda let's say Gabo kama kashindwa kuiendeleza tasnia ya filamu, basi labda ni Gabo mwenyewe ndo kashindwa. Naweza kusema labda kashindwa kwa upumbavu wake au kashindwa kwa kulewa sifa kwake maybe. Lakini kipindi mimi nasema nafanya sinema, nilikuwa nafanya sinema kwa upande wangu mimi kama mimi, na ndio maana hadi leo movie zangu mimi zinahit. Na nani movie zingine wanashangaa mtu anakuita jina la movie ambayo umeact 2012, 2011, sijui Super Mario, sijui Mkalimo, ni movie za 2010 hizo. Chizi Mapenzi movie za 2013, sijui 14 I think. Mtu anakuita jina la Gubu la Mume movie ya 2009. Yaani ina miaka kibao, kwa ni movie ambazo watu ukiangalia mle na mimi nilivyo hivi ni vitu vile tofauti. Mwingine anakuambia bwana movie za kama ndio nilizofanya na nilizoamua kumshika mkono Gabo. Yaani kwamba njoo mdogo wangu nikupush kidogo hapa twende. Bado natafuta ni movie ya 2010 na ngapi, 2014 sio 2015. Mwishoni mwa 2014 au mwanzoni mwa 2015 I think. Ile kuna Kasanga na mwana. Mimi movie nimeacha kabisa kusema naacha kuact ilikuwa ni 2016 baada ya kutoa sinema yangu ya Chaliwa Ngalinalo, na nikaja nikafosiwa sana nifanye sinema 2018. Yeah, nimefosiwa sana na mdogo wangu wa Miskingi. Bwana yeye na mdogo wetu hapa Bavo na nini na nini. Kaambia hawa wanajisauji hawa ndo akina Gabo, baadaye unawapa company, baadaye anza kutukana watu wengine, afu lawama zinakuja tena kwa Niva. Niva umemsaidia yule, tulikwambia hana adabu. Mwisho wa siku ona anachokifanya na kurepresent vibaya, wewe ndo baba yake uliompresent, wewe ndo baba yake uliomtoa. Umeona sasa mbona anafanya vitu kama hivi? Kwa hiyo nikaamua nimsaidie Bavo kwa kufosiwa, nilirudi tu kibahati mbaya kwenye movie inaitwa Ulingo wa Moto. Baada ya pale nikamwambia mimi sitaki kabisa, kwa sababu napata tu lawama. Wasanii na wasaidiaga mimi wanakuwaga ni viburi mno. Yaani wanakuwaga ni viburi mno.
Kama Gabo.
Maana kama Gabo kanigea sifa moja mbaya mno. Sababu kila mtu anakwambia Niva ungemwacha tu Gabo kule kule kwa Marehemu Sajuki, still asingeendelea kupata nafasi kubwa. Lakini wewe umemshika mkono, umefanya naye bado natafuta, umemwaminisha kwa kina JB, kwa kina Sulesh, madirector wangu mimi. Sasa wanatutukana na nini na kuaje. Kuna mwingine hapa nilimsaidia naye anaanza kujisahau, Daudi Duma. Kwa naona sasa mwisho wa siku wenyewe kwa wenyewe wakaanza kutukanana, kwa tukiangalia wote mimi ni wadogo zangu, na wote mimi nimewashika mkono. Duma nimemtoa Mabibo, Nimeleta Mwananyamala, sasa hivi nashukuru Mungu alhamdulillah na kampuni yake na TV yake, lakini still nikaanza kuona watoto kwa watoto wanagombana. Kwa nini watu hawa tu? Mbona Wolper hawi kama hawa? Wolper mbona ni mtu ambaye mstaarabu, muelewa, anafanya shughuli zake fresh, anaishi maisha yake fresh, sio umenielewa? Ukiangalia Wolper, mimi nimemshika mkono, tena nimemshika mkono sio kivile, na akajiboost na mwenyewe akaenda. Still Wolper ina maana tulivyofungua kampuni, mimi nilivyofungua kampuni ya Bajomba nikasema acha nimchukue Jackie kama Jackie.
Akajibusi na nini yule yule?
Alikuwa ana connection nyingine yoyote. Tukaanzisha kampuni ya Bajomba, tunashukuru Mungu tukafanya movie pale karibia 3 4. Na ile kampuni ya Bajomba Wolper watu waliweza kumuelewa vizuri sana, na yeye pia ni mjanja wa kujiongeza. Still akikutana na watu anajichanganya. Lakini hadi leo mimi sijasikia skendo yoyote mbaya ya Wolper kwamba eti sijui kamjeulia fulani au kamdharau fulani. Zide pungu nasikia tu bwana Wolper ni jembe. Wolper ni mtu ambaye fresh, lakini mrejesho ule mimi na enjoy kama baba, unajua na enjoy, naona yes, nimetoa jembe, jembe limeenda limewakilisha vizuri, limefanya vizuri, na maana hata Luskomba ananiambia bana Niva, kweli pale nilipomwacha Wolper ulipomuendeleza ni pazuri zaidi. Sasa hivi amekutana na kina Lea, akaja akakutana na kina Marehemu Kanumba akafanya vizuri zaidi. Hadi leo Wolper sijai kusikia hata mtu mmoja anamlaumu Wolper kwamba labda alilipwa hela Wolper hajatokea kwenye kazi, au Wolper amekaa kwenye media amemtukana mtu, au amesema yeye ni zaidi ya fulani. Unasikia tu Wolper ni mtu ambaye anasaidia watu, ana roho ya huruma, ana roho ya utu, anasikiliza ushauri, anatoa ushauri, yuko busy na biashara zake. Ni kitu ambacho mimi kinanipa moyo sana. Nasema asante Mungu kwa kuniletea Wolper mikononi mwangu, na yuko fresh na watu mpaka sasa hivi. Ndio maana kama Riyama Ali, jembe langu, dada langu, watu wako wanamzoea Riyama kwenye kuekti, ana act scene za kulialia tu. Umeona? Kila mtu akimuita Riyama ni yeye anajua scene za kulia tu, pati za kulia tu. Lakini still nashukuru Mungu nimeandaa ile tabu ya kuoleana, nikakaa na Riyama nikamwambia nataka nikubadilishe kidogo characters, uwe una chamba chamba. Akaniambia da Niva, yani kwa natamani kweli tufanye hiki kitu. Anyway, nafanyaje? Nikamwambia Riyama nisaidie hiki na hiki na hiki. Mimi Riyama kanisaidia vitu vingi sana. Yaani nafanya naye tabu ya kuoleana, mimi sijamlipa hata shilingi 10 yule mwanamke.
We.
Yeah, sijamlipa hata shilingi 10.
Kwa mtonyo wote umepiga wewe.
Mtonyo wote nilipiga mimi ndio.
Kabisa.
Kabisa ya.
Hata 100.
Sijampa hata shilingi 10.
Na ile gubu la mume nayo.
Gubu la mume nilifanyaga na yule alikuwa ex wangu. Sikufanya na Riyama gubu la mume. Nilifanya na ex wangu ambaye dem mmoja hivi anaitwa Najma Mohamed au Vanessa Marugala, ndo amecheza mle. Mwisho siku tukafanya na ile Tabu Kiboko na Riyama Ali, kama yule mwanamke ananipakua mimi maharage yule. Lakini gubu la mume nilifanya na yule kwa sababu yule ndo kipindi kile alikuwa ndo mama watoto, unajua. Unaona?
Kabisa yani kindakindaki.
Ya, ilikuwa ndo kindaki ndaki pika huo.
Anakuweka mjini yani.
Alikuwa ni mjini.
Ah, okay.
Alikuwa ni mjini. Mimi alikuwa ni mjini. Nikutana Dodoma, maisha yetu akaanzia kule, upendo wetu kaanzia kule, tukaja tukutana kwa Chuzi, tukaboost vitu, mambo yakaenda yakawa mukide. Lakini pia naye pia sijasikia skendo yoyote mbaya.
Kabisa.
Ya, naye sijui yuko wapi na sanaa yake ni nzuri tu. Haimaanishi kwamba turudiane, no, nimesikia tu kwamba ameolewa, lakini sijajua yuko wapi, na vile vile sijasikia lawama. Kwa kupitia kwa Riyama pia, Riyama paka leo anaonekana mtu anachamba vizuri na nini. Na mtu nivyo keki na Riyama, nivyo keki na Riyama, nivyo keki na Riyama, kulingana na zile story ambazo nilikuwa nimeziandika kwake, na pia sijasikia Riyama labda amekogana na mtu yoyote au amekorofishana na mtu yoyote. Kwa kati ya watu ambao mimi nawasaidia, labda na wenyewe pia wameamua kumsikiliza baba yao, amesema bwana, mimi naacha kuigiza sinema, narudi kwenye series maybe, lakini sijui kama wanaweza kunisikiza, labda na wao pia wako busy na vitu vyao kama mimi nilivyokuwa niko busy na vitu vyangu.
Wewe unahisi Gabo kakwama wapi kuwa hako ni wabongo hapo kutuwakilisha kwenye movies?
Siwezi kusema amekwama wapi, ila naweza kusema labda kuna watu tu wameweka chuki zao binafsi na Gabo, kwa sababu kuna kipindi naye mdogo wangu, unajua Gabo ni mdogo wangu sana sana, mdogo wangu kisanaa, mdogo wangu kutoa hits, mdogo wangu ambaye tangia Mbagala niko naye, najua amehaso vipi. Kwa labda alikuwa amewapania baadhi ya watu fulani fulani hivi ambao mimi maishani mwangu hajawahi kunitukana kwa sababu anajua huyu ni brother kwa kitu ambacho mimi mpaka nafika hapa brother amechangia kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu hata kwenye movie nakataaga na sasa, hey, mwekeni dogo promo, mwekeni dogo. Kama bado anatafuta promo yake, mimi nilikataa kabisa kuwepo katika promo yake, mwekeni mdogo. Hey, kila kitu mwekeni mdogo. Kwenye cover okay, mwekeni mdogo avimbe, afu mimi nitakuja kwa nyuma yake na nini na ni hivyo. Kwa mwisho wa siku kwenye kukwama, labda maneno yake machafu ambayo kuna watu labda walikuwa wanamletea dharau. Pia msimlaumu Gabo. Sometimes naambia watu msimlaumu Gabo. Huwezi jua nyuma ya Gabo kuna vitu gani Gabo alifanyiwa.
Labda kuna watu walimdhihaki kwa kiasi gani, au watu walimdharau kwa namna gani, au watu walimchukulia poa kwa vitu. Mimi Gabo najua kuna malalamiko ashaye kunilalamikia mengi mengi mengi. Yaani mpaka nafika hatua analia. Unajua ukiona mtu analia ina maana kashachoka, yani kanyanyasika, labda kuna maneno yanamfikia yanafika mahala yanamkaba, yani ile, yani kiasi kwamba wanamchukulia Gabo labda si kama kitu gani. No. Msimuonee yule mtoto. Yule mtoto hawezi kuwa msanii mzuri bila kupata story nzuri. Hawezi kuwa na kiwango kizuri bila kupata director mzuri mwenye story nzuri yenye quality nzuri. Yeye kama yeye hana uwezo wa kusema nikiandika hiki Watanzania watakipokea, au nikicheza na fulani Watanzania watakipokea, watakipenda. No. Msanii yoyote yule ni mzuri, sio mbaya. Ni story tu. Kama akina Niva wakae waandike madude yale kama madude tafuta, sijui makasanga na mwana yale, sijui matabu kiboko, matabu ya Koreana, masuper Mario yale mavitu. Yani ndio unamchukua madude kama yale unachukua unamtupia Gabo, haya piga nenda nayo ya duniani. Sharukani kama Sharukani tuna mwanamkali, lakini kuna watu wanaandika, so Sharukani ndo anaandika. Kwa mtu anakwambia Gabo mbaya, Gabo anajisikia, Gabo anajiona, Gabo ananata. Je, ulishakaa naye akakunatia? Au ulishakaa naye hivi ukaona labda amekufanyia ubaya, au labda wewe ushampa hela alafu hajafika? Je, story yako imemridhisha? Umeelewa? Muda mwingine mtu anaweza akapokea hela kutokana na shida tu au njaa tu tuko nazo, bwana na milioni 3 hizi hapa nataka tufanye movie, lakini story nitakuletea kesho. Mimi hela siwezi kukataa hata kama ni mimi. Lakini kishaona wewe story yenyewe mbaya itaenda kunishusha, labda sio viwango vile nilivyotegemea mimi. Nikikurudishia script yako afu hela nikwambia subiri nitakugea kwa sababu hela nishatumia, hela inapoingia mfukoni. Mzee, ukikunja kona ya kwanza ya pili ushatumia kitu, kwa sababu kuna kitu lazima utakiona utakitamani. Ndio pale anapomvesha ubaya yule mtoto. Wamuache basi kwanza. Naye kidogo relax, kama sasa hivi ameoa basi mwacheni basi mdogo wangu naye kidogo.
Mke wa pili.
Mimi sijui hata akiwa mke wa 10.
Wewe umeoa?
Mimi mzee nilioa ya.
Umekaa naye hata mwaka?
Mimi sio mwaka, miaka 7.
Kwanza umekaa naye ulikuwa unakaa Kinondoni na ukweni ukafukuzwa, ulikuwa unakaa ukweni ndugu yangu.
Sasa hiyo ndo makauli ya watu ambao mimi siyapendi. Umeona? Sikani mtu kaoa kaenda kukaa ukweni. Ndo kauli ambazo watu wanazizalisha zalisha tu, wanavivulisha vulisha tu, wanavikuza kuza. Mimi sijawahi kwenda kukaa ukweni kule kuchafu kule kunanuka kule Vingunguti kule, mimi kaka Vingunguti babu, mimi unasikia ng'ombe au mbuzi. Siwezi kwenda kukaa Vingunguti, mimi sio ng'ombe wala mbuzi. Kuna watu nilivyoenda nao kuoa kule walirudi wamepata mafua ngio mama vichwa kwa sababu hali ya hewa waliozoea kukutana nayo sio hali ya hewa ya kule. Kwa hiyo tunaweza tukaongea vitu vikaonekana mwisho wa siku kama kashfa, tuna kashfa sehemu. Kwa sababu pia mwenyewe kule sio kwao. Alinidanganya vile vile. Kwao ni Kiwalani.
Kwa hiyo idanganywa ndio pia ulichezewa mchezo.
Kwao nilichezewa mchezo. Kwao ni Kiwalani. Kwao kule kwa kuna mtu tu ana tamaa tamaa zake na njaa njaa zake hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku watu yaache alishagapita, mimi na maisha yangu mengine sasa hivi. Kwa mwanamke wangu mzuri yuko Uswizi, msomi. Hapa milango ikifunguliwa Mnyamwezi naruka saa yote, dakika yote, muda wote. Enda kuanza maisha ya sehemu nyingine, pia mji mwingine, nchi nyingine. Hivyo. Kwa hiyo lakini kwa sasa kwenye game kusema Bongo Movie imekufa, mimi nakataa, labda tu kwa sababu watu wako busy, hali imeshakuwa labda tight, tunajenga nchi kwanza, uchumi sasa hivi tumeshaingia katika uchumi wa kati. Uchumi wa kati hauwezi kupelekwa na Bongo Movie. Ni vitu vingi kwenye nchi vinatakiwa vifanyike, biashara, ujasiriamali na nini na nini, ndio kuchanganya na movie, muziki na vile hivyo, yani madini, sijui mafuta, sijui yani vitu vingi vinatakiwa, ndio mpaka sasa hivi tumeingia katika uchumi wa kati.
Sasa anko, hivi unamjua babaji?
Babaji hadi Adam Dachi ya nyani.
Unamjua vizuri sana.
Ya.
Kindaki ndaki.
Mwanangu wa kutosha.
Na mnajuana.
Nyani.
Bwana anakwambiaje kwa siku tutapiga story? Bwana ule mdogo wangu ule. Ule mdogo wangu anaweza akaagiza bia. Kunywa. Hana sifa lakini mfukoni hana hata mia. Anakukimbia anakuambia kweli kumbe ndugu yangu bado nayo.
Kama amesema hayo basi labda ameongea tu kwa utashi wake. Mimi sijawahi kukaa na Baba Haji sehemu tukanywa pombe. Sijawahi, yani hata wewe ukichunguza chunguza hata kwenye picha zake basi za Instagram alishawahi kuposti picha labda yuko na mimi.
Sasa kajuaje kama huyu mtu wa misifa? Ana mdogo wangu ana misifa yule.
Mimi sifa ninazo kwa sababu hata wewe pia unajua kama mimi ni mtu wa sifa. Nikiamua kusifia kitu mimi nina uwezo wa kununua ndizi kwa shilingi 100 na nikaiuza laki kwa the way nitakavyoisifia.
We. Kabisa.
Kwa kikubwa zaidi kwamba mimi sijawahi kukaa na Baba Haji kunywa naye pombe, sijawahi kukaa, lakini najua nilishai kusafiri naye mikoani na tushai kukaa sehemu mikoani kwamba yeye ana hela zake, mimi nina hela zangu, na bado ni still nikawaacha huko mikoani, nikaenda zangu Zanzibar kumwangalia mwanangu na nikarudi zangu Dar, na wao nikawaacha wako kule kule, wakagombana, wakahitaji nauli, mahitaji vitu vingine, nikamwambia okay poa, wakadhulumiana huko. Mimi kama mimi nikafight, nikawasaidia. Kwa hiyo labda kuwasaidia nauli kurudi zao Dar es Salaam wote wawili ndio inaweza kawa labda imeleta shida.
Kumbe wewe ndio umewasaidia nauli wakaja da.
Yeah.
Hivi alikuwa na nani vile?
Usinitafute ubaya mzee, kutoka hapo katafute. Haya, mimi nakutajia, mimi siogopagi mzee kwa sababu sina ninayemwogopa.
Au stay kwanza tunaogopa.
Alikuwa yeye na Kapturado Maduvu.
Ah, kweli. Ehe, twende sasa hapo. Ufuatumia nauli kawaje?
Hayo siyaache. Tuendelee na story zingine.
Ah, kuna kitu hapa.
Kitu gani?
Alisema wewe ndo kakuacha kule kakutumia nauli.
Mimi Dodoma movie zangu zote mimi nimeshoot Dodoma. Zote unazozijua wewe. Dodoma na Singida. Mimi movie zangu nyingi sana asilimia kubwa Dodoma, Zanzibar, Singida, Dar es Salaam ni moja ambayo zamani sana marehemu Mzee Majuto anatoa Mkalimo. Kwa kule mimi Dodoma nimekaa miaka 3 bila kurudi Dar es Salaam. Kwa Dodoma naijua vizuri sana.
Kibenten cha taifa.
Yaani unaweza ukaita kila jina, lakini still Dodoma ni Dodoma tu. Hamna sehemu ambayo kuna hali ngumu kwa kipindi kile kama Dodoma. Sasa huwezi ukawa kibenteni.
Ndugu yangu.
Huwezi ukawa kibenteni. Huwezi ukawa kibenteni. Alafu mimi naenda Dodoma, mimi nina mpunga tayari. Sasa steps, hela za steps kwa zinatumika wapi sasa? Kwa nalipwa movie milioni 15, milioni 20, milioni 30. Sasa ina maana una milioni 15 au una milioni 20 mfukoni bado unataka kulelewa.
Unataka gari tu mjini.
Gari sasa muda wote nishanunua ninalo na gari ninaenda nayo hadi Dodoma na kama mafuta naenda Dodoma.
Na nguo zako zilikuwa kwenye gari tu, yaani nyumba ulikuwa una mjini.
Mimi hamna mtu mwenye nyumba mzee. Na nitajie msanii gani ana nyumba sasa?
Hapo wengi tu sasa hivi.
Sasa na wangapi wana magari?
Wachache, wengi wanaomba.
Heshimu babu, wewe kama wewe kweli unathamini nyumba yako, beba nenda nayo Mwanza basi.
Eh?
Ndio, beba nenda nayo Mwanza au beba nenda nayo Morogoro tu. Basi hata Kibaha tu hapo. Kama unajivunia nyumba yako ulojenga, nyumba kali, vioo, tiles nini, beba basi, nenda nayo barabarani nyumba yako, nenda nayo mpaka Kibaha basi.
Lakini nyumba hazina anko.
Nyumba hazina na gari pia hazina mzee.
Gari siku mbili inaharibika.
Unakuzungumza kuharibika, hata nyumba inaharibika. Nyumba ngapi zinaharibika tukague.
Lakini unakaa.
Sawa, kwa kipindi kile mimi nilikuwa nimepanga ndio.
Umepanga wapi Niva? Wewe kipindi kile Niva ndo unakaa kwa ule.
Yupi?
Oh, mjini hapa.
Mimi nakwambia ni kitu wanangu, ndio maana kwa sasa hivi nimeamua sasa, nimeingia kwenye kampeni hii, kampeni yangu ilikuwa miaka 2 iliyopita.
Niva.
Kulibadilisha jina la Super Mario.
Na uwezo ukabadilika Niva.
Lazima linabadilika kwa sababu sasa hivi namtengeneza Niva Kipenyo.
We.
Still jina la Niva Super Mario ipo siku ipo sana, nitawaita waandishi wote, nitasema kuanzia leo siitwi tena Niva Super Mario. Kwa sababu ile movie niloifanya ya Super Mario mi kama Marekani ila ni Mtanzania, ili nitengeneze pesa kupitia wadada, ndo kila mtu anaenda huko huko kwamba Niva huyu hivi.
Niva kweli.
Na katu ni vitu vyote vya kwenye movie nimeviact mle 2010 huko.
Ndo unavifanya sasa, unaendelea kuvifanya.
Sasa mtu anakwambia Niva eti hana pa kulala. Hivi kama kweli mimi sina pa kulala, nalala kwenye gari. Still mtu kulala katika gari yake. Sasa haya ndo gari yangu nimenunua, labda kama alivyosema Nay wa Mitego, nimenunua gari milioni 10. Alafu nalala kwenye gari, gari yangu thamani yake ni milioni 10. Yaani zile elfu kumi elfu kumi zikiwa 10 si laki. Zile laki laki zikiwa 10 si milioni. Alafu zile milioni milioni zikiwa 10 zinakuwa nini? Zinakuwa ndo milioni 10, si ndio? Kinakushinda chumba cha shilingi 20,000 au 30,000 kupanga miezi 6. Inaingia akilini.
Unaweza ukapanga chumba cha 30,000 wewe.
Yaani ndo nakuuliza wewe sasa, inakushinda. Yaani unaona milioni 10 umeenda kununua gari, alafu inakushinda 30,000 ya kupanga chumba.
Naweza kukushinda, si mnapendaga show off.
Sawa basi imekushinda, inakushinda una milioni 10 umenunua gari, inakushinda talaki ya kulipa hoteli, labda useme ulale tu hotelini.
Ah, kumbe unalaga hoteli.
Hujaelewa, mimi nakuuliza wewe maswali mzee.
Na kuna unaniuliza mimi? Sasa nikajua labda unaniambia kutoka na unalala hotelini.
Mimi nakuuliza wewe. Yaani kama nalala hotelini basi mimi ni tajiri. Kwa sababu kama nalala hotelini kwa siku laki, kwa mwezi, basi mimi nina hela nyingi.
We.
Kwa mwaka.
Dada Marekani huyo, shemeji anafanya kazi mjini.
Watu watasema dada wa Marekani, wengine watasema sijui dada wa Uingereza, wengine watasema dada wa Tabata, wewe utasema dada wa Kigamboni, mwingine atasema dada wa Baharini, mwingine atasema dada wa wapi, lakini mimi nimeanza kutumia pesa before sijaanza mapenzi.
Au ule wa Tabata ule. We.
Nikwambie tu ukweli.
Ndio niambie sasa mzee mwenyewe.
Sawa. Watu wengi wanaongeaga hivyo shit ni watu ambao tayari madem zao nishawamega. Kwa hiyo roho inawauma. Wanachofanya ni kuchafua.
Kweli?
Na nawajua.
Mmoja, nataka mmoja.
Si umenielewa?
Mmoja tu.
Kwa hiyo mtu anaweza akakuza kitu, bwana Niva hivi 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 hivi. Yaani jua nishammegea man. Yaani jua nishammegea. Mimi sijawahi kwanza nikupe siri moja. Sijawahi kutongoza mwanamke akanikataa.
Du.
Yaani sijawahi kutongoza mwanamke akanikataa. Sasa hivi nilivyopata mpenzi wangu wa uhakika, nimeamua kutulia nao almost unaenda sasa unaenda kwenye mwaka huu. Lakini mimi sijawahi kutongoza mwanamke akanikataa.
Hadi mashemeji, marafiki wajifanyaga mashoga shoga wale wa mke wangu wale wajifanyaga wao ndo wanapublish mke wangu kwenye Insta kiposti kitu kunitukana. Mimi wale nilishafagia wote na hamna nikataa. Afu wao ndo kaanza kuwa wasumbufu kuliko hata mke wangu.
Eh?
Still kwamba usiamini maneno ya mtu anapoongea kwamba yule Niva, yule mimi simtaka hata kumuona. Sasa kumbe moyo wake ndo unamhitaji. Mimi kila ninavyozidi kukua Mnyamwezi nazidi kuwa Mnyamwezi.
We.
Ninavyozidi kukua miaka inavyozidi kwenda nazidi kurudi kuwa kijana.
Kabisa.
Na kuchana, huo ni ukweli man. I'm a man, I'm a baby man as much as I trust what I say, you know. But usiwaamini mademu tena hawa maslay queen hawa ndo usiwaamini. Ukishawapiga hawa NS kidogo tu unawavuruga kwa sababu washazoea kunywa double kick huko mtaani. Unampiga NS anakuona yani wewe ndo Mnyamwezi wa Wanyamwezi. Fanya yako alafu unapita. Lakini ile sasa mwisho wa siku tunaachana nazo, tunaona kama hawa sometimes wanazungukana wenyewe kwa wenyewe, yani unaona kabisa kama anaweza kapata malazi kule au watu wakapata malazi, au labda mimi kama nina malazi au watu wanaweza wakapata malazi. Sometimes nikajiuliza hata kama ndio napendwa vipi, yani siwezi kuimaliza Kigamboni kama Kigamboni nzima, siwezi.
Na utapiga piga tu.
Yani siwezi. Kwa kikubwa zaidi ni kwamba nawaambia nawapenda sana dada wa Kibongo, marafiki wote nawapenda, mashoga wa mademu zangu waliopita, mashoga wa mke wangu wote mimi nawapenda, tuheshimiane. Yani kutoka tena kufuatilia mwanamke unatoka Mwananyamala unaenda Vingunguti, sasa hivi itakuwa unatoka Mwananyamala airport mbele.
We.
Afu unarudi Bongo.
So Tabata tena, hatukuoni.
Tabata kwa Tabata kwa nani huko? Mbona Tanzania sana?
Kwa yule mama yetu yule anatoka mjini.
Yupi?
Ah, unamjua mwenyewe mtaa fulani hivi hapa chini chini hapa. Yule mwenzangu ukanipita kama upepo kama sio wewe.
Niko kwa miguu na gari.
Ah, ulikuwa na gari yako bwana.
Ah.
Siku ya kwanza nikakuona kwa miguu, una nani zako mbili, bia zako mbili kama kawaida.
Nini? Mimi sijai kwa mimi.
Unaingia kwenye geti. Mzee mwenzangu, mbona mzee mwenzangu yule? Nikakuachia nikasema yule, subiri. Siku unanipita kimanga mzee na gari yako, afu nyuma sasa umebeba watoto wakali, mbele kuna mama mtu.
Ah.
Mziki tu. Niva, Mario mjini, kibentenja taifa. Piga ua, tujengi nyumba, tunakula la. Niva we kama Niva.
Kwa mimi nabeba bia barabarani natembea nazo mimi.
Au ule sio wewe pacha yako. Au umefanana.
Wewe jamaa una dhambi sana eh. Una dhambi sana. Yaani mimi nibebe. Du, bwana nikata upepo. Mimi nabeba bia kabisa njiani natembea, yani mimi hapa mimi Niva nabeba bia yani mimi.
Niva huyu. Yule pacha yako yule.
Mimi ambaye nikitaka kitu nachukua simu na request kinaletwa, afu mimi ndo na njiani nashika na
Tumepishana hivi tu. Nikasema mzee mwenzangu
mboja umenipiga picha?
tutakutana Instagram.
Wewe mbea, kwa nini hujanipiga hata picha basi bwana Mnyamwezi huyu hapa labda na mabia yake kabeba. Da babu mwanangu, mbona umenizarau mwanangu mimi Mario wabuza nini?
Eh?
Unanichukulia mimi Mario wabuza.
Mario wa Tabata sasa hivi.
Au wewe umetoka Yombo mwanangu?
Au hivi Mbezi umehama sasa hivi?
Wewe atakuwa wabuza au Yombo huyu?
Ndugu yako Shilole juzi tu mlikuwa wote karibu pale kuchungulia ndugu yangu mnasalimiana, shemeji yako kampiga ngumi mbili. Sasa chukua sasa ndo husika. Wewe ndo mwanamke sasa. Tufanye sasa. Isiwe kweli tufanye. Ungechukua maamuzi gani kwa mtu kama yule aliyefanya kitu kama kile?
Mimi kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho bwana unajua ukimzungumzia Shilole na Uchebe, unajua unazungumzia ndoa ile. Sawa eh? Wale ni wana wazazi. Alafu pili, sisi Waislamu kuna baraza ama tunaita baraza, sijui dawati, sijui umeelewa?
Hata hivyo hivyo.
Yeah, BAKWATA, si umeelewa?
BAKWATA.
Yule Shilole Uchebe ni mume wake wa ndoa kabisa. Uchebe Shilole ni mke wake wa ndoa kabisa. Kwa mambo ya ndoa za watu mimi kuyazungumzia sitaweza, kwa sababu ile ni familia inayoendeshwa na wazazi wao na wanamshenga wao na wanabaraza, na wanajua wapi kwenda kushtaki hayo maswala. Je, kama Shilole alikataa kumpa unyumba Uchebe? Je, kama Uchebe alikataa kumpa unyumba Shilole na ni haki kidini na kwa sababu ni mke wake, ndio ugomvi kaanzia pale, wewe unauingilia kama nani? Je, kama wana mambo yao wao wenyewe, maugomvi yao wao wenyewe ambao sisi hatuyajui, mpaka wamekuja kufikia hatua wamepigana vile, ile ni ndoa ya mtu shekhe. Unaweza kuongea neno lolote baya ukaonekana kama umechochea ndoa ya mtu kuvunjika. Waache wale walokubaliana kuitikia ndio mara tatu, wakataane wao wenyewe sawa, wasikataane sawa. Sababu asikwambie mtu, dadangu Shilole naye ni mkorofi mkorofi. Uchebe naye ni mpole lakini pia ni mkorofi mkorofi. Mwisho wa siku wale wote ni wanandoa. Mwisho wa siku wale hata kama sasa hivi dunia inastopishwa pap, Kiama kimeingia. Kumbuka Uchebe na Shilole ndio watakaosimama kama watu ambao hawajafanya.